Kuna kitu nataka niwaambie baadhi ya kina mama. Kuna dada mmoja ameniandikia akaniambia, "Mama Lao, nimeona video yako unazungumzia mbaazi ni dawa, inaweza kakausha maji na ikaleta maji." Ni kweli mbaazi ni dawa na ni chakula pia, na ndiye maana haina madhara eti itawaletea infection. Haiwezi kaleta infection mbaazi. Mbaazi haina infection wala karafuu haina infection, sababu karafuu ni dawa pia ni viungo. Ndugu zangu, karafuu ni nzuri sana na mbaazi ni nzuri, usiogopi kuifanya. Kama una hilo tatizo la kupooza sehemu za siri au la kuwa na maji mengi sehemu za siri. Kuna wengine sehemu zao za siri ziko kama kopo, kuna wengine waliumbwa hivyo na kuna wengine wako kama kopo sababu ya wanaume elfu. Mtu mmoja analala na huyu, kesho anabadilisha huyu, kesho kutwa siku analala na wanaume saba. Lazima sehemu za siri zako zipanuke. Raha ya mwanamke ni ule uke wake unakaza. Uke unakaza, uke ni mnato tu ndugu zangu, unabana. Mwanaume akikuingilia anasikia kabisa, anaona kama kakutosha. Na ndiye maana wengine wanawake wanasema wanaume wanavibamia kutokana na uhuni wao, watosheki. Mwanamke mmoja analala na different quality, lazima utaona kama ule wa kidogo wa kutoshi. Sababu gani? We ni muhuni, ndiye maana hamtosheki. Lakini niwaambie kitu, mama Lao, mimi mwenzio natumia karafuu, naogea karafuu. Karafuu ni chakula changu, natumia kwa chai, natumia kuoga. Karafuu ni nzuri kujiosha sehemu za siri, wala ilete infection. Wanawake ambao wanapata ma infection sehemu za siri ni wale wanawake wahuni, analala na huyu, kesho analala na huyu, na wanaume analala nao ni tofauti na wenyewe wamelala na wengine, hivyo mnaleteana maradhi ya kutoka usaha, mnaleteana maradhi ya kujikuna sehemu za siri, mnaleteana maradhi ya design tofauti sababu ya uhuni. Ukiwa mtulivu, maradhi kama hayo hayawezi kukukamata easy. Utayasikia tu story kwa watu, ila wewe hatawahi kukukamata sababu unatuliza uke wako. Raha ya mwanamke, chunga uke wako. Tunaolewa juu ya uke wetu, na pia wanaume wanaoa kwa sababu ya uume wao. Sasa kwa hiyo kina mama, kuweni sana makini na uke wenu, jichungeni sana, chungeni sana tupu zenu. Usafi lazima, mazingira lazima. Na wengine wanaumwa ma infection sababu ya uchafu. Kuna wengine kina mama ni wachafu, wajitawazi, anakwambia kuosha sehemu za